هذا وستخبرك ابنتك عن حال أمتك وتضافرها على هضمها.
Napenda nitoe angalizo moja muhimu sana. Sisi hatugombani kwenye masala ya kihoja, lakini tunachogombana ni ufahamu wa hoja. Abu Bakari anasema mimi nimemsikia Mtume anasema sisi mkusanyiko wa mitume pindi tunapokufa haturithiwi, tulichokiwacha ni sadaka. Huo ndio ufahamu wake. Bibi Fatima anakuja na ufahamu mwingine, anasema la, tukitazama kwenye Qur'ani haiwezekani wewe Abubakari umrithi baba yako, lakini mimi nisimrithi kwa maneno unayoyasema wewe. Si siku zote jamani, nyiwe mnakuja mnasema turudi kwenye Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, qala Allahu, qala Allahu. Sasa mimi nakuja na qala Allahu. Wapi Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani wewe Abubakar mtoto wa Abi Kuhafa, wewe unaweza kumrithi baba yako, lakini mimi nisimrithi baba yangu? Hakuna kwenye Qur'ani, hakuna swala hilo. Bali akaendelea kusema laqad ji'ta shay'an fariya. Ikiwa hiyo ndo hoja yako wewe na Qur'ani haijatoa hoja hiyo, basi hoja wewe umeitunga mwenyewe. Sasa kwa nini lakini afala amadin taraktum kitaballahi wa nabadhtumuhu waraa dhuhurikum? Je, ni kwa makusudi mmeacha yale yaliyotajwa kwa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yake halafu mkaweka nyuma migongo yenu? Kwani umesahau katika Qur'ani Suratun Namli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wawaritha Sulaimanu Dauda, wawaritha Sulaimanu Daud, Suleiman bin Daud, Suleiman nabii, Daudi nabii, waritha Suleimanu Dauda. Qur'ani inatuelezea kwamba Suleiman alimrithi babake Daud. Hii sura Nahl. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya ya 11 Mwenyezi Mungu anasema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anawahusieni nyie Waislamu katika swala la mirathi, kuwachunga na kuchunga haki za watoto wenu, watoto wenu warithi. Yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anawahusieni, anawasisitizieni, anawakumbusha watoto wenu wawarithi. Nyie wazazi mkifa, watoto wenu wawarithi. Bibi Fatima anatoa ushahidi wa Qur'ani kwamba Qur'ani imesema baba anapofariki watoto wake wanamrithi. Sasa vipi wewe Abubakar utamrithi baba yako, lakini mimi nisimrithi baba yangu, na wakati Mwenyezi Mungu ameyasema haya? Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya ya 180,